Mtazamaji wangu, wacha nikuulize swali jepesi kabisa. Je, wakati ambapo kwako kuna utovu wa usalama, unaacha kushughulika na ya kwako uende kushughulika na ya wenyewe, ndipo ukimalizana na wenyewe ndio urudi kwako, ama kwanza unamalizana na ya kwako, unaweka kwanza kila kitu kinakuwa thabiti, ndiposa uweze kuelekea kwa wengine? Hali hii mtazamaji, imeweza kumkumba Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kuacha kwake pakiteketea nchini Kenya na kuamua kushughulika na taifa la wenyewe. Umeweza kuona mtazamaji? So maafisa wa polisi wameweza kukataa agizo la Bwana Ruto na waziri wa masuala ya nchi za kigeni Bwana Alfred Mutua la kuweza kutuma maafisa 1000 kuelekea kwa taifa ambalo linafahamika kama HAITI. Je, ni kwa sababu gani ambayo maafisa ambao wanasimamia pamoja na maafisa ambao wanataka kutumwa wameweza kukataa hilo? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1, tuweze kuelezana ubora pamoja na ubaya wa maafisa wa polisi kuweza kutuma kutoka hapa nchini, kando na maafisa hao kuweza kukataa. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, ili kipindi ambapo tunaachia matukio kama haya mtazamaji unayapata kwa utaratibu. Not YouTube peke yake inakunotify kwamba Kenyan Media wameweza kuweka matukio hapa, njoo ukaweze kuyatazama. Ukishapiga sub mtazamaji, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza kengele, kisha chukua sekunde nyingine uweze kulike video mtazamaji. Alafu kila ambacho nakuomba mtazamaji, kipindi ambapo unaendelea kukomenti, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza maeneo ambayo upo mtazamaji wangu. Kama uko ndani ya +254 tujuze gatuzi lako, ama ukipenda county. Kama upo ndani ama kama upo nje ya taifa la Kenya kama vile Katari, Saudi Arabia, Dubai, Amerika, Mexico, unaweza ukatujuza Saudi Arabia, tukuje South Sudan, unaweza ukatujuza mtazamaji Tanzania, ili tuweze kusemezana. Karibu mtazamaji. Maafisa wa polisi wameweza kupingana na hatua ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea kwa taifa la HAITI. Mimi mwenyewe ninayezungumza hapa niko na marafiki watatu wa kikosi cha usalama hapa nchini. Rafiki wa kwanza anafanya kwenye kitengo cha KDF, yani Kenya Defence Forces. Wa pili anafanya na Kenya Navy. Wa tatu ni afisa wa kawaida. Hawa wote mtazamaji, nimeweza kuzungumza na hao. Mtazamaji umeweza kuona nimeweza kuzungumza na hao pindi tu Rais William Samoei Ruto alipotoa habari hii kwamba wanataka kutuma maafisa 1000 kuelekea kwa taifa la HAITI. Nikaweza kuwauliza nyinyi mmeweza kupokeaje hatua hii? Kwanza yule ambaye anafanya kwenye kitengo cha KDF ndiye aliweza kutoa maoni mengi. Singependa kucheza sauti yake. Unajua mkipiga simu mkiwa mnaongea marafiki, unajua mambo ni mengi mnaweza jadili. So hiyo sauti iko na mambo mengi, singependa kuicheza hapa sababu ina contain mambo mengi. Lakini ningependa tuweze kugusia vitu ambavyo wameweza kuniambia wao wenyewe. Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumamosi na waziri wa nchi za kigeni waliweza kuamua kutuma maafisa wa polisi kuelekea HAITI. Eti kwamba hilo taifa liko na utovu wa usalama, yani wanajeshi wa taifa hilo waliweza kuamua kupindua serikali ambayo ipo mamlakani. Bwana Ruto ameweza kuchukua hatua ya haraka kuweza kuagiza kwamba maafisa wa KDF 1000 waweze kutumwa kuelekea kwa taifa la HAITI kwenda kuleta amani. Sasa wataenda kuleta aje amani katika taifa hilo ambalo mapinduzi tayari yashashuhudiwa? Hiyo ni kumaanisha, for example, tuweze kusema hapa nchini Kenya mapinduzi yakikuja, Amerika itatuma wanajeshi wakuje kupigana na wanajeshi wa Kenya. Bwana Ruto bwana anafanya maamuzi mengine haraka haraka baada hajaweza kusolve ya kwake. Kumbuka mtazamaji, kipindi ambapo alikuwa anaendelea na ziara upande wa Mombasa mnamo siku ya Jumatano, aliweza kukumbana na utovu wa usalama, aliweza kukumbana na some warnings kutoka kwa kikosi cha Al-Shabaab. Ndege ikabidi ikapaa angani kwa zaidi ya dakika 20 Kando na zile ambazo ilikuwa imewekewa kwamba itafika mahali fulani iweze kutua. Sasa siashughulike na ya kwake kwanza, wamalizane na mambo na Al-Shabaab ndio aweze kuelekea upande wa HAITI. Nitakueleza kile ambacho marafiki zangu wameweza kunieleza, lakini kwanza angalia hapo. Kenya to deploy 1000 police officers to help restore normalcy in HAITI. CS Mutua. Hey. Kenya has committed to deploy a contingent of 1,000 police officers to help train and assist Haitian police to restore normalcy in the country and protect strategic installation, Foreign Affairs CS Foreign Mutua, Alfred Mutua has said. Unaweza kusikia? Huyu ni Mutua ambaye ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni ambaye ameweza kusema kwamba wanataka kutuma maafisa 1000 kuelekea kwa taifa la HAITI. Hiyo ni kitu ambacho wameweza kuzungumza na Bwana Ruto. Wameweza kukubaliana, lakini hawajaweza kuhusisha watoto wa watu ambao watachukuliwa HAITI na kwa bahati mbaya waweze kupigwa risasi waweze kufariki. Hawajaweza kukaa nao waweze kuambia nyinyi mmeweza kukubali tuwatume huko kwanza, ama turesto tulete amani nchini kitu kwanza, nchini Kenya kwanza. Taking to Twitter on Saturday, the CS said Kenya stands with persons of African descent across the world, including those in the Caribbean, and aligns with the African Union's diaspora policy and our own commitment to Pan-Africanism, and in this case to reclaim of the Atlantic across. He said Kenya's proposed deployment will happen once a mandate from UN Security Council is obtained and other Kenyan constitutional processes are undertaken. Hata ni heri hii kitu ikatae, hata UN ikatae kwanza, waambie aje shughulika na ya kwenu, waachane na mambo ya kwenda kufanya nini, waachane na mambo ya HAITI. Ama Bwana Ruto anataka kuendeleza mauaji yake katika taifa la HAITI. Kwa sababu gani? Amekuwa akiamrisha maafisa wa polisi hapa nchini kuwaua Wakenya kipindi cha maandamano. So anataka kuamrisha maafisa wa polisi waende HAITI, waende kupigana. Ha? Anataka kuamrisha waende kupigana jinsi ambavyo walikuwa wanawafanyia Wakenya hapa nje. Ha? In assessment mission by task team of the Kenya Police is scheduled within the next few weeks. This assessment will inform and guide the mandate and operational requirement of the mission, Mutua said. Dr. Mutua reiterated Kenyans' commitment to stand together with other free African countries to help them achieve peace and stability, including Sudan, Eastern DRC and Niger. DRC yenyewe yenye Kenya ilikimbiza maafisa wa polisi kwenda kule, walifukuzwa mtazamaji. Walifukuzwa. Ama hujaweza kuambiwa eti kwamba maafisa wa polisi wamefukuzwa DRC Congo. Haya, ndio hii Sudani hapa, hii Sudani hapa juu penye Bwana Ruto anachangia mambo ya kupigana. Tena anasema eti kwamba anataka kuhakikisha kwamba amani iweze kupatikana huko. Amani itapatikanaje Sudani kipindi ambapo inasemekana kwamba yeye ndiye anasponsor mapigano kule, anasponsor kikundi kimoja, anapeana silaha pamoja na pesa waweze kupigana. Ha? Regarding the ongoing conflict in Sudan, Mutua said the Kenya, in its position as the chair of IGAD Quartet, will explore all ways to ensure that the nation attains ceasefire. Sasa mtazamaji, ukiwa umekataliwa, wewe unaendelea kuinsist kwamba utakuwa rafiki wa hapo penye umekataliwa. Ruto alikataliwa na sasa hivi ana insist kwamba ataendelea kukuwepo katika taifa hilo mpaka aweze kuhakikisha kwamba wanaleta amani. Taifa ambalo anasema kwamba anataka kwenda kuleta amani, yeye peke yake ndiye anapeana silaha pamoja na pesa waweze kupigana. Amani gani ambayo inaenda kupatikana kule? Tusemezane ukweli. Amani gani ya mtazamaji inaenda kupatikana kule? Amani gani? Similarly echoed President William Samoei RUTO'S recent marks on the coup in Niger, insisting that the military coup is a breach of the norms of African Union. Matamshi haya mtazamaji ya kuweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea kwa taifa la HAITI yanakuja wiki chache baada, sio siku wiki chache, siku mbili pekee baada ya Bwana Ruto kuweza kupingana na mapinduzi ambayo yameweza kufanyika na upande wa Nigeria. Umeweza kuona. So Bwana Ruto anataka kutuma maafisa, yani Niger, not Nigeria. Bwana Ruto anataka kutuma maafisa wa polisi kwenye yale mataifa ambapo mapinduzi yameweza kupatikana. Mapinduzi yanaendelea upande wa Sudan.
ambapo aliweza kusema kwamba atatuma maafisa waende kuleta amani, lakini Sudan imeweza kumkataza kwamba wakituma wanajeshi huko watauawa. Pili, ukiweza kuangalia taifa kama Niger ambapo mapinduzi tena amesema kwamba yuko ready kuweza kutuma maafisa wa polisi. Hani watoto wa watu. So anataka watoto wa watu waende wafariki zaidi jinsi ambavyo amekuwa akiua watu wengine hapa nchini. So rafiki zangu waliweza kuniambia hivi. Kitu cha kwanza aliweza kuniambia kama wao waliweza kushindwa kutuliza maandamano hapa nchini, ikabidi wengine wao kuweza kutumia mtutu wa bunduki kuwaua wananchi eti kwa sababu wanajilinda. Je, katika taifa la wenyewe wataenda kufanya nini? Kama hapa nchini waliweza kuogopa wananchi, na huko je penye mapinduzi hapo penye wanataka kutumwa HAITI, si wataenda kuuawa? Kama hapa nchini wameogopa, what about nchi ya kigeni? Si ni uoga zaidi tena? Kwa sababu huko at least hapa nchini Kenya unaweza sema aje, jiji kama Nairobi tunajua kama tukikimbizwa kutoka Embakasi tunaweza ingilia mambo na Lang'ata. Huko sasa wanaenda kujua wanatorokea wapi. Ile ni nchi ya kigeni. Huko ni nchi ya kigeni. Pili, aliweza kuniambia bwana au huyu rafiki wangu aliweza kuniambia kwamba kumbuka hawa ni watoto wa watu ambao unatuma. Umeweza kuona mtazamaji, hata wao ni binadamu, si eti wao ni chuma. What about wakienda kuuawa? Cha tatu aliweza kuniambia ni hiki. Ingekuwa ni vizuri Bwana Ruto aweza kushughulika na ya kwake. Ukiweza kuangalia upande kama Marsabit, ukiweza kuangalia upande kama Turkana, mahala ambapo tunashuhudia wizi wa mifugo hapa na pale, mapigano ya jamii hapa na pale, watu wanaibiana ng'ombe. Tunaona mapigano kati ya mpaka wa Kenya na Somalia ambao ni huko upande wa Garissa. Vitu kama hivi aliniambia kwanza Kenya inafaa kurestore amani hapa nchini ndio iweze kushughulika na mambo mengine. Sasa hivi nadhani kwamba serikali inaongojea mpaka malipuzi yaweze kupatikana hapa nchini ndio waweze kuchukua hatua. Kumbuka Sudani imeweza kutishia Kenya. Kenya iliweza ikaongoja mpaka Sudani ikaweza kufanya hacking ndio ikaweza kufanya nini? Ikaweza kuhire technologistians kutoka upande wa wapi? Ilikuwa ni USA, wakuje kulinda servers, wakuje kulinda websites za serikali, taifa la Sudan tena lisihack. So tena wanaongojea taifa hili liweze kushambuliwa na Sudan, tena waende kuwahaya maafisa wengine sasa wakuje kutrain hao jinsi ya kuweza kuzuia malipuzi. Anyway, mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya Bwana Ruto kuamua kutuma maafisa 1000 kuelekea taifa la HAITI, eti kwamba waende kusaidia taifa hilo kwenye mapinduzi ambayo yanaendelea huko, serikali ambayo ipo mamlakani isitumbuliwe mamlakani? Pili, maoni yako ni yepi baada ya marafiki wangu ambao ni maafisa wa polisi kupingana na agizo lake Bwana Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea kwa taifa la HAITI, kwa kile ambacho umeweza kusema kwamba kama wao wenyewe waliweza kuogopa kipindi cha maandamano hapa nchini, what about nchi za kigeni? Kitu kingine ambacho waliweza kusema kwamba wanaogopa maafa, hata hao ni maafisa hata hao ni binadamu, kando na kwamba wao wanabeba silaha. Kitu kingine waliweza kusema waweze kushughulika na amani hapa nchini kwanza, ndiposa waweze kuelekea huko. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Usicheze mbali na rejea na matukio mengi ambayo yameweza kuhakikiwa. Kumbuka kwamba Azimio la Umoja wa Kenya wanaendelea, mtazamaji, kuchangisha hela ambazo zitawasaidia wale ambao waliweza kuaga dunia pamoja na wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano. Tafadhali, hii hapa ni till number, inaitwa till number ama nini? Acha niangalie hapa ndio niweze kuhakikisha. Pay bill, not till number. Hii hapa ni pay bill plus na account number. Unaweza ukatuma shilingi 10 yako, 20 yako, 50 yako. Ndio hii hapa hivyo mtazamaji, usicheze mbali.